Vumisha kelele za shangwe. Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Oh, milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Milele na milele sifa na zivume, jina Yesu na lisifiwe daima.
Usinyime mbingu makofi yako, hebu piga makofi Bwana. Oh, milele na milele sifa na zivume, jina la Yesu na lisifiwe daima.
Hey! Milele na milele sifa na zivume, jina Yesu na lisifiwe daima.
Oh, na lisifiwe daima.
Na lisifiwe daima.
Na lisifiwe daima. Na lisifiwe daima. Na lisifiwe daima. Na lisifiwe daima. Kelele kwa ajili ya Mungu wetu. Haleluya.
Jamani, makofi tena mengi kwa Bwana Yesu. Amen, amen. Mungu akubariki. Naomba tafadhali tuketi. Meza kuu, naomba tuketi. Mungu awabariki. Asanteni sana. Amen. Niombe mlioko nje tafadhali tafuta nafasi ndani. Viongozi wetu na watumishi wa Mungu wako hapa. Ni vizuri sana sote tuwepo ndani ya jengo kushuhudia kinachoendelea.
Yesu asifiwe. Sijasikia amina nzuri. Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, sema amina nzuri Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Najua mbele yetu hapa iko itifaki kubwa kabisa na tuna furaha baada ya kutoka kwenye shughuli nzuri ambazo tumeenda kuzifanya, na kwa kweli sifa na utukufu vyote tunamrudishia Bwana wa milele. Bwana asifiwe. Mbele ya uongozi na viongozi wetu wakubwa kabisa mahali hapa, nipende kutambua kama vijana wetu wanachama wako hapa pia wamekuja katika shughuli. Kama wewe ni mwanachama, mwana CS, upo hapa sasa hivi, simama tukuone kutoka maeneo yote nchini. Kama tayari umeshafika, simama. Mwanachama ambaye sio kiongozi. Amen. Endelea kusimama tafadhali. Jamani, tumeona vijana wetu. Naomba tuwapigie makofi makubwa. Tunawashukuru sana. Kaa nao karibu, unaweza ukawashika mkono ukasema Mungu akubariki kwa kuja. Naomba msimame pia. Chap chap. Tunataka tukutambue. Jamani, makofi kwa hao. Amen. Haya, viongozi wetu wa section tunataka tutambue baraza kuu walioko hapa, naomba tusimame tuongeze makofi kwa ajili ya viongozi wetu. Amina. Haya, viongozi wetu wa majimbo, mikoa ya kanisa, naomba tusimame. Haleluya. Makofi makubwa. Mungu awabariki sana sana kwa kuweza kufika. Mnaweza mkaketi. Na niombe wa mama wake za watumishi wa Bwana ambao wako hapa, ni kama okay, tumeshawaona au wameshafika bado. Anyway, kama mama mkurugenzi mkuu labda yuko huko au mama mke wa kiongozi yoyote ambaye yuko huku, ninaomba tafadhali usiketi kule, unaweza ukatusaidia kuonekana ili tuweze kukuleta hapa mbele. Na watumishi wa Bwana, muda wetu sio rafiki, umekwenda sana. Tungetamani kufanya mambo mengi, lakini kwa muda tulionao mchache, ningependa katika hafla hii tuwe na walau mtunza hazina wetu mkuu aweze kusalimia kwa sauti, pamoja na makamo mkurugenzi wetu mkuu na yeye aweze kusalimia kwa sauti. Alafu baada ya hapo, kwa utaratibu huu mambo najua hapa kuna bodi mpya inayoenda kuwekwa, I mean kuzinduliwa leo, na utaratibu mwingine wote, mkurugenzi wetu mkuu atasimama tena kwa neno la Makamo, alafu kisha hafla yetu itaendelea na tutamshukuru Mungu mahali hapa. Naomba nikukaribishe mtunza hazina wetu mkuu ili uweze kusalimia. Karibu sana.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Chochea, chochea, chochea. Mungu awabariki. Poleni na safari. Karibuni Iringa. Tumefurahi kuwaona. Mungu aendelee kuwatunza katika siku zote ambazo tutakuwa mahali hapa. Amen.
Bwana asifiwe. Kabla sijaendelea, napenda kutambua uwepo wa katibu wetu mkuu wa PCF. Tafadhali Pastor Msungu, Pastor Msungu. Makofi kwake tafadhali. Kama alivyosema katibu, itifaki ikiwa imezingatiwa, muda ni ule ule masaa 12 na hautabadilika. Ila sisi tuna mambo yetu mengi, sio kwamba muda hautoshi. Sisi tuna mambo mengi, muda ni ule ule. Sasa ili kufupisha, ili tukimbizane na muda, lazima niishie hapo. Ni heshima yangu sasa. Sema amen. Sema amen. Hebu simama, piga makofi wakati mkurugenzi mkuu anakuja hapa. Mkurugenzi wetu mkuu, chombo cha Bwana hiki, mtumishi wa Mungu huyu, kwa wakati tunaye. Mungu akubariki sana.
Sifa na utukufu tumpe Bwana. Amen. Naomba tuketi. Amen. Protocol zote zimezingatiwa kwa salamu zote. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu. Muda wetu sio rafiki sana, tutazungumza mengi, sisi tuko pamoja hapa. Nichukue nafasi kumwomba baba yetu mkurugenzi mstaafu mzee wetu Putaputa aweze kutusalimia. Baada ya hapo askofu wetu mwenyeji baba yetu atatusalimia kidogo, na baada ya hapo basi tutaendelea na ratiba nyingine. Naomba nisikusumbue, nikupe makilongalonga hapa hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Sifa za Bwana zivume. Vijana mpo? Nguvu zaidi. Tukae. Kwa heshima mbele za Mungu tunamshukuru sana kuweza tena kuja na kuwa pamoja nanyi. Lakini kipekee sana nimshukuru mkurugenzi mkuu Zefania na kamati yake kwa kutupa mwaliko huu wa kuja kuungana pamoja nanyi kwenye maadhimisho haya ya miaka 85 ya TAG na miaka 55 ya idara hii kuu, idara hii ya ajabu, idara hii ambayo ni moto. Kwa haya machache nasema hivi, Mungu azidi kumtumia mkurugenzi mkuu, Mungu azidi kuitumia TAG, Mungu azidi kutumia Ebeneza, Mungu azidi kukutumia na wewe, na Mungu akubariki sana. Nimekuja na mke wangu, anyooshe tu mikono, baadhi mnamfahamu. Mungu awabariki sana. Asante sana mkurugenzi, Mungu akubariki.
Bwana Yesu makofi. Naomba nimkaribishe baba yetu, na historia kubwa sana ya idara yetu na shule yetu, mzee wetu Mchungaji Dr. Mkane. Karibu tusalimie baba.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Asante sana. Ndugu zangu, ikiwa itifaki imezingatiwa, na kushukuru sana mkurugenzi mkuu wa idara hii na timu nzima na viongozi wote. Mimi ninalo neno moja tu, Iringa kwetu ni kuzuri sana. Hamjanielewa, nasema Iringa kwetu ni kuzuri sana. Kama ni kuzuri, basi nawakaribisha katika jimbo letu la Iringa Kaskazini, mjisikie vizuri, mjisikie salama, na kwa kweli CS ndio makao makuu yake hapa. Kwa hiyo mko mahali salama, na wazee tunaangalia kwamba vijana wetu mko salama, mkurugenzi mko salama. Tunajisikia vizuri sana kuwa Mungu alinyosha mkono akaona idara ya CS wajikite miaka mingi waweke maono Iringa, na sasa maono yale yanaonekana kwa dhahiri. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Karibuni sana.
Ya, ninaomba nimtambue kwa sababu ya muda wetu baba yetu, askofu wetu wa kanda, yeye ndiye atakuwa na kitu cha kusema baadaye, lakini tayari alikwisha kusema. Naomba mzee wetu makamu askofu wa jimbo hili la Iringa Kaskazini, mzee wetu Mrumbe, naomba tupungie mkono baba, angalau tu tuone mkono wako baba. Asante sana. Amen. Asante sana. Basi moja kwa moja naomba nivuruge protocol moja. Naomba tuiane radhi. Anayestahili heshima ni nini jamani? Heshima. Sasa niwaombe kitu cha kwanza na kitu cha pili wakae wakurugenzi. Naomba tu wale viongozi wetu, najua tena wengine ni wachungaji, sasa wanakaa wanasimama kule inakuwa sio jambo jema. Naomba tuiane radhi. Kwa vijana ninaamini hilo jambo liko vizuri. Nisikie mtu mmoja anasema amen. Nisikie. Naomba tambua nafasi, sitaki kukunyanyua. Naomba kama sio mkurugenzi, tafadhali naomba urudi nyuma kidogo. Mtusamee huo usumbufu ambao umejitokeza. Tuache. Amen. Asanteni sana. Kwa kusema hayo, tunayo matukio mawili ambayo tunataka tuyafanye kwa haraka. Na tukio la kwanza litakuwa la uzinduzi wa mpango mkakati wa shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, sisi idara yetu ya vijana tulifikiri kwamba ni vizuri tuwe na mpango ili kwamba tukifika mwisho wa mpango tuwe na uwezo wa kujitathmini. Sasa shule yetu kwa muda mrefu tumekuwa na mpango wa miaka mifupi mifupi. Kwa hiyo tulikubaliana na kwenye vikao vyetu tuwe na mpango wa muda mrefu. Kwa hiyo tunayo furaha kukuambia mgeni rasmi kwamba tayari tunao mpango wetu wa kutuongoza kwa miaka 10. Kwa hiyo bodi ambayo utakwenda kuizindua yenyewe itahakikisha inasimamia ule mpango unatimia kwa kututafutia fedha na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo shule yetu hatuendi popote tunapokwenda, tuna mwelekeo. Mtu mmoja alisema usipofikiri kupanga basi umepanga kufeli. Na mtu mmoja akasema kama hujapanga popote utakapofika basi utakuwa umefika. Sasa sisi hatutaki kufika popote, tunataka tufike mahali. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, tutakuomba utatusaidia pia kuzindua mkakati wetu, na utakapozindua bodi, basi bodi watakuwa na jukumu kubwa la kuweza kusimamia mpango wetu. Na kwa heshima na taadhima, naomba sote tusimame ninapomkaribisha rafiki yetu na mgeni ambaye amenyoshewa kidole na baba yetu askofu mkuu, na si mwingine ni mkurugenzi wetu ambaye amemaliza muda wake, bado ni mbichi mbichi aliyemaliza muda wake, rafiki yetu mchungaji Douglas Mosi. Amekuwa baraka sana kwenye idara yetu na amekuwa baraka kwenye kanisa letu la nchi, na Bwana ametupa neema vijana kupeperusha bendera ya meneja shughuli pale makao makuu. Kwa hiyo tunapomuona yeye tunaiona vijana CS tunapepea. Jina la Bwana libarikiwe.
Basi wakati huu kabla hatujaketi, ninaomba tufanye moja kwa moja tukio la kuzindua mpango mkakati au mkakati wa shule. Shule hii ina miaka 17 na ni jambo la baraka sana kuwa na malengo ya muda mrefu. Na kanisa letu ni kanisa la mkakati na ni kanisa la malengo, na ni Jambo la baraka sana kuwa na malengo. Na kabla hatujaenda kwenye tukio la kuzindua bodi, ni vizuri tuzindue kifaa cha kazi ambayo bodi itakuwa ikikitumia kwa ajili ya kusimamia shule na majukumu mengine mbalimbali yaliyopo. Kwa hiyo naomba tuweze kufanya tukio hilo na baada ya hapo tuweze kuendelea. Amen. Basi tunashukuru Mungu sana kwa nafasi hii, na huu ninakwenda kuizindua mpango mkakati huu wa shule ya Ebeneza Seminari ambao utakuwa ni chombo muhimu cha kusaidia kutimiza majukumu yetu na kuweza kupata mwelekeo mzima wa utekelezaji wa majukumu haya. Na ninakizindua sasa kitabu hiki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu chenyewe ni hiki hapa, watu wa Bwana. Kitabu ni hiki hapa. Ni kitabu kizuri kabisa na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuwa na chombo hiki cha kutekeleza majukumu muhimu ya maendeleo ya shule ya Ebeneza Seminari. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Naomba tuketi. Mpendwa Baba Askofu na mwenyekiti wa kanda ya kati, askofu wetu na mzee wetu Mchungaji Bryson Msuya, mpendwa askofu na mwenyeji wetu, askofu wa jimbo la Iringa Kaskazini, baba yetu na mzee wetu Daktari Jonas Mkane, mpendwa kiongozi wangu aliyenilea katika idara ya vijana, mzee wetu Mchungaji Sylvester Putaputa, lakini mpendwa mkurugenzi wetu mkuu ambaye ndiye kiongozi wetu sasa wa idara hii ya vijana pamoja na timu yako, wapendwa viongozi wa idara wa majimbo pamoja na kamati zenu na viongozi wengine wote pamoja na wanachama wa chama chetu kizuri cha idara ya vijana, mpendwa mkuu wa shule na wapendwa wafanyakazi wote wa shule hii, lakini kipekee sana mwali wetu wa leo, bodi yetu ya shule, itifaki ikiwa imezingatiwa, ninawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na hatutachoka kukiri ukiri wetu wa imani, na atakayechoka anataka kuahirisha kuendelea na kazi hii ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Kwa hiyo mwambie jirani yako, kama umechoka kwamba tumeshaambiwa mara nyingi, basi naomba utupishe uende nje ya ukumbi, tutakukuta baadaye, maana bado zinakuja nyingi zaidi kuliko hizi ambazo tumekwisha kuzikiri. Naomba tena wote kwa pamoja tukiri tena ukiri wetu kwa imani. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana kwa umoja, kwa pamoja tutatenda makuu. Naomba tuketi mbele za uwepo wa Bwana. Kwanza ninaomba nilete salamu za mpendwa wetu na baba yetu, askofu wetu mkuu, baba yetu Daktari Mchungaji Barnabas Weston Mtokambali, ambaye tumesimama hapa kwa niaba yake. Kwanza Nitumie nafasi hii kwa niaba ya ofisi kuu. Alitamani sana asubuhi hii mpaka mchana huu angekuwa pamoja na sisi, lakini kuna jambo ambalo limemchelewesha kufanikiwa kufika kuungana na sisi muda huu wa mwanzo, lakini yupo njiani kuja kuungana na sisi na tutakuwa naye kwenye shughuli zetu za maadhimisho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo aliona sio vizuri matukio muhimu kuchelewa kwa sababu ya dharura iliyotokea. Aliona matukio yaliyokuwa yanafanyika siku ya leo basi aweze kuwakilishwa na mwenyekiti wetu wa kanda ambaye amefanya kazi nzuri sana ya kuweka jiwe la msingi la bweni pamoja na zahanati, lakini pia na mimi kumwakilisha katika shughuli hii ya uzinduzi wa bodi yetu ya shule. Kwa ninaomba mpokee salamu za upendo kutoka kwa baba yetu. Anawasalimu sana, anawatakia baraka za Bwana, na kama mnavyofahamu kwa miaka yote ya maadhimisho, agenda kubwa ya baba yetu askofu wetu mkuu ni kulikabidhi kanisa kwa vijana. Jina la Bwana libarikiwe. Na mara zote mtihani mkubwa sana kwa watu wazima wanapomshukuru Mungu kwa yoyote yaliyotendeka, huwa wanawaza nitamwachia nani? Hata wazazi mnafahamu kuna familia kubwa na zilizokuwa mashuhuri zilipokosa watu sahihi wa kuziachia mali na zile familia zimepoteza mwelekeo. Kwenye kila mji unaweza ukawahesabu familia kadhaa zilizopoteza mwelekeo. Lakini familia ya Tanzania Assemblies of God tumetambua ya kwamba hatutapoteza mwelekeo kwa sababu idara ya vijana ipo ikiandaliwa kuhakikisha kanisa hili linaendelea kuwa salama kwa sasa na kwa kizazi kijacho. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati huu ninaomba pia, nimefuatana na mke wangu Mchungaji Vumilia Douglas, usimame tu tambua uwepo wake kwamba tuko pamoja. Nipende kumshukuru Mungu sana ambaye kwa neema yake ameweza kunipa nafasi hii, na kabla ya kwenda kuzindua bodi, naomba niilete hotuba ambayo nitaisoma kwa niaba ya askofu mkuu ambayo angependa kuizungumza katika uzinduzi huu wa bodi, na baada ya hapo basi tutakuwa tunazindua bodi yetu na kulimaliza jukumu hili. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninamshukuru Mungu sana. Sijajua kwa nini tukio hili limeangukia hivyo na kujikuta katika jukumu hili, maana ratiba haikuwa imepangwa hivyo, lakini ninajua ni kwa neema ya Bwana. Na sijajua kwa nini historia yangu na idara ya vijana nayo imekuwa kwa mtindo huo, kwa sababu sidhani kama kuna kiongozi mwingine wa vijana ambaye amewahi kukalia viti vyote vya idara kitaifa. Sidhani, mzee wangu atanikumbusha Putaputa, lakini nimepata neema. Nilikuwa makamu mkurugenzi mkuu wakati huo mkurugenzi wangu akiwa mchungaji Putaputa, nimekuwa makamu wake, baadaye nimekuwa katibu wake, na nikiwa katibu wake pia nilikuwa mratibu mkuu wa watoto wa wachungaji kitaifa, na baadaye alipo staff Mungu akanipa neema ya kuchaguliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa idara hii. Kwa hiyo mwenzenu nimepata neema ya hivyo viti vyote. Kwa siku wakiitwa makamu sintakosa kwenye function. Siku wakiitwa makatibu sikosi kwenye function. Wakiitwa waratibu wa watoto wa wachungaji sintakosa kwenye function. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu sana kwa ajili ya nafasi hiyo ya pekee ambayo Mungu amenipa. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kusema hayo, nipende kumshukuru Mungu ambaye amekuwa mwaminifu sana kutupa nafasi ya kuwepo hapa leo. Mara ya mwisho tulipokuwa hapa mambo hayakuwa kama tunavyoyaona sasa. Nitumie nafasi hii kukupongeza sana wewe binafsi mkurugenzi mkuu pamoja na kamati yako. Nimpongeze mkuu wa shule na walimu na wafanyakazi wote ambao ndio watendaji wa shughuli za kila siku hapa shuleni. Kipekee niwapongeze pia bodi iliyopita ambayo ilikuwa chini ya Profesa Andrew Mbwambo kwa kazi kubwa ya kuisimamia shule katika kipindi chote cha miaka 4, na pia niwapongeze wajumbe wa bodi hii mpya ambayo tutaizindua siku ya leo na itakuwa chini ya mwenyekiti wa bodi hiyo ndugu yetu Dr. Eric Mtandi, kwa utayari wa kukubali kupokea jukumu hili muhimu katika maendeleo ya shule yetu. Ndugu zangu wapendwa, niungane na furaha walionayo idara ya vijana kuiona siku hii muhimu ya kuzindua bodi mpya ya shule ya Ebeneza Seminari, shule bora kabisa kuwahi kutokea hapa Iringa na Tanzania kwa ujumla, ambayo kanisa la Tanzania Assemblies of God inajivunia hasa inavyoongozwa kwa umakini mkubwa na idara ya vijana chini ya mkurugenzi wetu mkuu Mchungaji Zefania Samson Mkuyu. Ndugu zangu, tunafahamu mchango mkubwa ulioletwa na shule ya Ebeneza Seminari katika kanisa la TAG, idara ya vijana, jamii ya Iringa na ya Tanzania kwa ujumla ndani ya kipindi hiki kifupi cha miaka 17 tu tangu ilipoanzishwa mwaka 2007. Shule yetu ya Ebeneza Seminari imefanya maajabu, na kwa kweli viongozi wetu mbalimbali ambao wamekuwa sehemu ya uongozi wa shule hii, Mungu alimtumia kila mmoja kuweza kufanya kile ambacho Mungu alimwezesha. Tangu wazo la kuanzisha shule lilipoanza wakati ule, baba yetu askofu mkuu hayati Dr. Ranuel Mwenisongole na askofu wetu mkuu wa sasa Askofu Dr. Barnabas Mtokambali akiwa makamu askofu mkuu, yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa bodi ya shule hii. Na hata sasa akiwa askofu mkuu, ambapo tunaona kumekuwa na viongozi wengine ambao waliendelea kuisimamia shule hii katika bodi, viongozi shupavu. Na kwa neema ya Mungu tunashukuru Mungu kwamba tumekuwa na wakuu wa shule. Tulikuwa na mkuu wetu wa shule aliyekuwa anaitwa Mwalimu Mwangunguru ambaye alikuwepo mahali hapo mwaka 2007 mpaka 2010. Tulikuwa na mkuu wetu wa shule Mchungaji Venance Minga ambaye alikuwepo mahali hapa mwaka 2010 mpaka 2012. Lakini pia tunashukuru ndugu yetu Mwalimu Gifti Makweta ambaye yeye alikuweko mahali hapa 2012 mpaka na 20. Lakini pia Mwalimu Adam Mteta aliyekuweko mahali hapa mwaka 2020 mpaka 22, na ndugu yetu pia Mwalimu Michael Mwanjisi aliyekaimu mkuu wa shule mwaka 2022 mpaka 2023. Na sasa tunamshukuru Mungu kwamba tunaye mkuu wetu wa shule ambaye anaendeleza maono haya na mpango huu, ndugu yetu Daniel Set, kuanzia mwaka jana 2023 hadi sasa. Tunamshukuru Mungu kwa timu hii ambayo Mungu ameitumia kipekee kuiongoza shule yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, katika maendeleo ya Ebeneza Seminari kamwe hautaweza kusauliwa mchango mkubwa wa viongozi wa bodi tano waliofuatia baada ya bodi ya kwanza ambayo mwenyekiti wake alikuwa askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Na tunafahamu ya kwamba mwenyekiti aliyefuata baada yake alikuwa ni ndugu yetu Profesa Nyagawa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi mwaka 2008, na akafuatiwa na mchungaji Ray Sengenge ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi mwaka 2008 mpaka 2010. Lakini pia mkurugenzi wetu mkuu na mstaafu Mchungaji Sylvester Putaputa, yeye alikuwa mwenyekiti wa bodi pia mwaka 2010 mpaka 2014. Lakini pia tunamshukuru Mungu tulikuwa na mwenyekiti aliyefuata Dr. Hilda Mrema ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi mwaka 2014 mpaka 2018, na bodi inayomaliza muda wake sasa, iliyomaliza muda wake iliyoongozwa na Profesa Andrew Mbwambo mwaka 2019 mpaka 2023. Nitumie fursa hii pia kukupongeza mkurugenzi mkuu kwa niaba ya wadau wote muhimu waliohusika kuchangia maendeleo makubwa ya shule yetu ya Ebeneza Seminari na mchango mkubwa uliotolewa katika kipindi hiki cha miaka hii 17 tu kuleta jumla ya wanafunzi. Shule hii toka imeanza Imekwisha kuhudumia wanafunzi 5480 ambao ni sawa na wastani wa watoto 322 kwa mwaka. Huu ni mchango mkubwa sana kwa taifa letu. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi na vigeregere. Na nimefurahishwa sana na takwimu za mafanikio ya kitaaluma ya wastani wa nafasi ya kwanza mpaka ya tano kati ya shule 30 za manispaa za Iringa, lakini nafasi ya kwanza mpaka ya 10 kati ya shule 165 za mkoa wa Iringa, na pia kushika nafasi kati ya 207 mpaka 300 kati ya shule 3339 kitaifa, na kwamba wanafunzi wa Ebeneza wamekuwa wakichaguliwa kuendelea na masomo ya kidato cha tano, vyuo vya kati katika shule na vyuo mbalimbali hapa nchini. Hili limeendelea kugusa sana moyo wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, na wapa hongera sana sana kwa usimamizi mzuri wa shule hii. Niwapongeze kipekee kwa matokeo ya kidato cha nne ya mwaka 2023, na ambapo katika jumla ya wanafunzi 72 ambao mliwahitimisha mwaka jana waliofanya mtihani wa kidato cha nne, wanafunzi 24 ambao ni asilimia 33.3 walipata daraja la kwanza. Haya ni mapinduzi makubwa ambayo hayajawahi kutokea katika shule yetu. Lakini pia wanafunzi 35 ambao ni sawa na asilimia 49 walipata daraja la pili, na wanafunzi 11 sawa na asilimia 15.3 walipata daraja la tatu, na wawili tu ikiwa sawa na asilimia 3 walipata daraja la nne na kufanikiwa kufuta daraja 0 kabisa halikuwepo. Huu ni mwendelezo mzuri sana, na inaonekana sasa shule imeboreshwa sana kitaaluma, na ninaamini kabisa chini ya uongozi wa mkuu wa shule aliyepo ndugu yetu Daniel Said, na nimpongeze sana kwa mapinduzi makubwa yanayoendelea katika shule, na ninawaomba tuendelee kuhakikisha ya kwamba tunafanya jitihada za kufuta kabisa daraja la nne, na ikiwezekana kufanya mazoezi ya kufuta daraja la tatu. Na ninafahamu ya kwamba uwezo huo upo, tunaendelea kuwaombea na tuendelee kuisemea vizuri shule yetu, kwa sababu tunapokwenda nuru ni kubwa kuliko tulikotoka. Ndugu zangu, leo ni siku muhimu kubwa. Pamoja na shughuli za kuzindua bodi, tunamshukuru Mungu sana kwa maendeleo makubwa ya shule chini ya mkurugenzi mkuu aliyepo ndugu yetu Mchungaji Zefania Mkuyu. Tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo tunaona maboresho makubwa ya mazingira tunayashuhudia na kuona jinsi ambavyo tunamshukuru sana Mungu kwa maendeleo makubwa ya shule yetu yaliyoelezwa na mkurugenzi mkuu katika risala yake na taarifa alizozitoa wakati wa tukio la uzinduzi ya uwekaji wa jiwe la msingi kwa bweni. Jina la Bwana libarikiwe. Na pia tunajua kabisa ya kwamba mmekuwa na mikakati mizuri ya huduma za kiroho, lakini pia kuwa na mafunzo ya vitendo. Tumefurahi kwamba kuona vijana wetu sasa wanakarakana ya uchomeleaji, na tutaweza kuzalisha wasomi ambao wanaweza kuwa wabunifu kwenye maisha yao. Tumeona maendeleo ya maboresho ya mabweni, shughuli za kilimo, usaili wa walimu na katika shughuli zingine zote mbalimbali, na malengo ya kuikuza shule yetu kufikia kuwa na wanafunzi 500 kwa mwaka. Hili ni hatua nzuri sana, na tunaamini kwamba Bwana atayafanikisha haya yote. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini niwapongeze kwa mradi mkubwa wa ujenzi wa bweni ambalo lilisimama kwa muda mrefu, na kwa bahati nzuri mimi nishukuru sana, Maana ni kipolo nilichokiacha, asanteni kwa kukipasha na kuweza kukila sasa. Maana jengo lile boma nililijenga nikiwa mkurugenzi, lakini sikufanikiwa kukamilisha mradi. Kwa hiyo nashukuru siku ya leo kufika na kukuta kipolo changu kimepashwa na kazi inaendelea vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninawashukuru sana pia kwa sababu tunatambua mchango mkubwa sana wa mzee wetu Askofu Daktari Jonas Mkane, ambaye amekuwa baraka kubwa sana kwa kipindi chote ambacho hakuna mkurugenzi atakayejuta kumfahamu mzee huyu. Kila mkurugenzi amemfaidi sana baba huyu. Amekuwa baba wa pekee, amekuwa rafiki wa idara ya vijana, na nafikiri ndo kinachomfanya aendelee kuwa kijana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo baba yetu, tunakushukuru sana na kukupongeza kwa moyo wako wa kuendelea kushikamana na idara hii, na tunaamini kabisa ya kwamba Bwana atakurudishia maradufu baraka zake. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nisirudie maelezo kuhusiana na bweni. Tumeenda na kuona imewekwa jiwe la msingi mahali pale. Tunaipongeza sana idara kwa jitihada hizo, lakini pia tunamshukuru Mungu sana, tumeenda kuona zahanati nzuri sana ya kisasa. Vitu hivyo tulikuwa tunaviona kwa majirani tu, lakini tunamshukuru Mungu sasa kuanza kuviona nyumbani katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Na kipekee sana kuanza jambo hili kutokea kwa idara ya vijana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunapongeza kazi nzuri ambayo imefanyika na yale yote ambayo yamezungumzwa na mkurugenzi katika malengo ya ile hospitali ambayo imewekwa jiwe la msingi, na tunaamini muda sio mrefu itakuwa inazinduliwa na kuanza kutoa huduma. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaamini ya kwamba sisi tunapoyaona mambo haya tunatamani yasimamiwe vizuri na tuyaone yakiwa halisia, hasa ukizingatia tayari idara imekwisha kuandaa mpango mkakati wa shule wa miaka 10 ambao kwa neema ya Bwana tumekwisha kuuzindua siku ya leo. Na sasa tunaamini kabisa, tunaona kwamba mkurugenzi, nikupongeze sana katika hili, na tunafahamu ya kwamba umekuwa ukishirikisha ofisi kuu katika malengo na mipango hayo, na tunashukuru kwamba leo mpango huu umezinduliwa, na mara tutakapoizindua bodi tutawakabidhi kitabu hiki, maana ndio itakuwa dira yao ya kusimamia shule yetu hii ya Ebeneza ili kuleta matokeo kusudiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na kimsingi tunafahamu ya kwamba, nitumie nafasi hii kwamba hii ni fursa ya pekee, na wapendwa wajumbe wa bodi ambao mmeteuliwa, nikiwa nimesimama hapa kwa niaba ya askofu mkuu, nitumie nafasi hii kuwaagiza kuwa tuelewe ya kwamba Mungu amewateua kwenda kusimamia maono hayo na kusimamia mpango huu, ili jinsi ambavyo mnaweza mkaandaa mwongozo wa mafunzo ya uendeshaji wa shule, utaratibu wa ajira za watumishi wa shule, mwongozo wa uongozi wa utawala, lakini pia mwongozo wa usimamizi wa fedha za taasisi na mafunzo kazini kwa walimu na viongozi wa shule, na uingizaji wa teknolojia kwenye ufundishaji na katika kuendeleza shule yetu, lakini pia kuendelea kuboresha utaratibu wa kudahili wanafunzi wa kidato cha kwanza na wanaohamia, na mikakati mingine ya kuitangaza shule na ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya shule, lakini pia na ukuzaji wa taaluma na ufaulu wa wanafunzi shuleni, ili tuweze kuboresha huduma zote muhimu katika shule yetu. Lakini ningependa kutoa rai hii ya kwamba sisi TAG, hasa wazazi na vijana, tunafahamu kabisa ya kwamba ni vizuri kwamba tuendelee kulipenda kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God kwa vitendo.
Vitendo vizuri vinavyotafsiri upendo wetu kwa kanisa ni kuwaleta watoto wetu na kutangaza shule zetu kote kote. Mungu ametupa shule bora sana kitaaluma, kiroho, kiutawala, kimiundombinu, na ni vizuri kuwaleta watoto wetu mahali hapa. Mpo viongozi wengi mlioko hapa, mna watoto wenu lakini mnawapeleka kwingine. Hilo sio jambo sawa, huo sio uzalendo. Niwaombe wadau wa CAs, msipige baragumu kwa wazazi wengine kuleta watoto wakati wa kwenu hamuwaleti. Ashukuriwe Mungu, anayeongea mbele yenu ni mfano hai. Firstborn wangu amemaliza hapa na mtoto wangu wa pili yuko kidato cha tatu hapa mwaka huu. Kwa hiyo niwatie moyo wadau wengine na wajumbe wa bodi. Najua wengi labda tutawaomba mwalete wajukuu wenu pia, na wale ambao bado mna watoto walio na umri wa kuja mahali hapa, na wanafamilia na ndugu ambao wanaulizia shule. Tutafurahi kuwa na wajumbe wa bodi ambao wanaleta watoto kwenye bodi wanaoisimamia, maana wanaamini kwamba shule hiyo ni mahali salama na mahali penye mafanikio. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, ni vizuri twende na ujasiri tukiongozwa na bodi yetu hii ya shule ambayo tunakwenda kuizindua leo, kutangaza sana shule yetu. Narudia hii tena, shule bora sana na inaweza kupata wanafunzi wengi sana kama ikitangazwa ipasavyo. Ni matarajio yetu kwamba wakati mwingine tutakapokuja mahali hapa tutakuta mambo yote ambayo mnayazungumza kama ndoto yamekuwa halisia, kwa sababu tunajua Mungu ametupa bodi imara na yenye nguvu itakayoshirikiana na sisi kuleta mapinduzi makubwa. Fanyeni kazi hii kama watumishi wa Mungu bila kuzimia moyo, tukijua kuwa pamoja na changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia, lakini Mungu ataleta majawabu ya kuleta upenyo wa kufanikisha shule hii. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninapohitimisha hotuba hii na kwenda kufanya uzinduzi wa bodi, naomba sasa niyazungumzie maneno haya machache ninapozindua bodi hii. Kwanza, bodi hii imeteuliwa ili kusimamia maono na dhima ya kuwepo kwa seminari hii. Seminari zetu zinakusudiwa ziwe za kipekee katika ubora katika maeneo yote, yaani kiroho, kimaadili, kimasomo, miundombinu na makuzi. Bodi hii itasimamia maono na dhima hii huku mkibuni mbinu bora za uhakika za kuifanya seminari yetu kuwa kisima pekee cha elimu bora katika mazingira bora ya kiroho kwa mtazamo wa Kipentekoste. Pili, bodi hii iweke malengo maalum ya upekee wa elimu itakayowapa wanafunzi wetu na wazazi au walezi wao sababu ya kujivunia kusoma katika shule hii watoto wao. Lakini jambo la tatu, bodi hii itaweka sera zinazokubalika kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku ikihakikisha malengo na viwango vya ubora wa Tanzania Assemblies of God vinaenziwa ili tuzae kizazi bora cha viongozi wa kiroho na kijamii watakaolitumikia kanisa na taifa letu kwa ujumla. Na jambo la nne, bodi ihakikishe kuwa uongozi wa shule, walimu, wafanyakazi na wanafunzi wanatimiza wajibu wao kwa uadilifu mkubwa sana. Na jambo la tano, bodi hii itahakikisha njia mbalimbali za kuipatia shule maendeleo na miradi yenye kukuza pato la shule na faida kupatikana zimetumiwa, na hivyo shule, kanisa na jamii kwa ujumla zitafaidi matunda ya matokeo ya miradi husika. Wapendwa, mambo haya yakizingatiwa, askofu wetu mkuu, uongozi wa TAG na uongozi wa CAS, tutakuwa na sababu ya kusherehekea kazi nzuri ya bodi inayozinduliwa na kumtukuza Mungu na kubuni zaidi seminari nyingine nyingi zaidi ili tuijaze nchi yetu na harufu ya seminari za TAG. Ifike mahali Watu wakiuliza twende wapi kwa habari ya elimu na maadili, wajijibu wenyewe, wapi zaidi ya seminari za TAG, hasa hasa Ebeneza Seminari. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati huu napokwenda kuzindua bodi yetu, ninaomba wakati huu ni msumbue mkurugenzi mkuu kwa ajili ya kuya yale majina. Basi bodi yetu ina wajumbe 12. Wajumbe wengine ni wa kikanuni ambao pia siku ya leo tunaweza tusiwe nao, lakini kuna wale wajumbe ambao ni wa kuteuliwa na baadhi yao tunashukuru Mungu kwamba wako pamoja na sisi. Kwa nitaomba nitakapokuwa nikiwaita basi watakuwa wakisimama pamoja nami hapa, na baada ya hapo tutakuwa tunaizindua rasmi bodi na kuweza kuwakabidhi jukumu ambalo liko mbele yetu. Mjumbe wa kwanza wa bodi huyu ni wa kikanuni, ni afisa elimu wa mkoa ambaye leo hatupo naye, lakini yeye ni mjumbe wa kikanuni. Lakini mjumbe wa pili ni ndugu yetu Dr. Eric Mtandi, karibu. Lakini wa pili ni Dr. Brown Ngwambene, fikiri hajafika. Ndugu yetu wa nne ni Advocate Silas Msola, karibu sana Advocate. Mjumbe wa tano kikanuni ni mkurugenzi mkuu wa idara ya vijana Mchungaji Zefania Mkuyu. Lakini mjumbe wa sita ni architect ndugu yetu Frederick Mrema, karibu sana mzee wetu. Mjumbe wa saba ni Paul Mtewele, karibu sana. Mjumbe wa nane ni Frida Shayo, fikiri hajafika. Mjumbe wa tisa ni Mchungaji Riziki Kipingi, karibu sana mtumishi wa Bwana. Mjumbe wa 10 ni mzee wetu na baba yetu, askofu wetu mwenyeji, Askofu Daktari Jonas Mkane. Mjumbe wetu wa 11 ni ndugu yetu ambaye pia naye ni kikanuni, ambaye pia ndiye katibu wa bodi hiyo, ndugu yetu Daniel Mwamkinga ambaye ni mkuu wetu wa shule. Na mjumbe wa 12 ni mwakilishi wa walimu ambaye ni Celestina Wambura. Watumishi wa Bwana, hii ndiyo bodi yetu ambayo Bwana ametupa neema hii. Wakati huu, mpendwa mkurugenzi mkuu na kamati yako pamoja na wajumbe wote mliokusanyika mahali hapa, sasa ninafurahi kuizindua rasmi bodi hii kwa niaba ya baba yetu askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Napenda kuizindua bodi hii ya shule ya Ebeneza Seminari katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Amen. Na kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kwenye hotuba yangu, mwenyekiti wetu wa bodi hii ni ndugu yetu Daktari Eric Mtandi, na mtumishi huyu wa Mungu amekuwa wa baraka sana kwenye bodi hii.
Uzoefu wangu unanikumbusha hivi, kila jambo lilikuwa likiamuliwa kwenye bodi. Naamini kabisa mzee wangu mzee Mkane utakubaliana na mimi. Kikosi kazi kilichokuwa kinatumwa kuhakikisha maamuzi yametokea, kila kamati ikiundwa, Dr. Mtandi alikuwa akosekani. Sasa ukikuta mtaalamu wa utafiti wote na ufuatiliaji ndiye kuwa kiongozi wa chombo hicho, matokeo makubwa na mapinduzi makubwa yatatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mpendwa mwenyekiti wa bodi, ndugu yetu Dr. Eric Mtandi na wajumbe wote wa bodi, sasa ninyi ni bodi rasmi ya shule yetu nzuri ya Ebeneza Seminari. Naomba niwakabidhi rasmi sasa vitabu vyetu vya mpango mkakati wa shule yetu ya Ebeneza Seminari kwa ajili ya kutimiza majukumu yenu. Basi wakati huu ndugu zangu, asanteni sana, nawatakia kazi njema ya kuijenga seminari hii, na hongereni kwa uteuzi ambao Bwana amewapa. Na kwa niaba ya askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali ambaye ni askofu wetu wa Tanzania Assemblies of God, nawatakia kila laheri katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho, na ninaamini kabisa ya kwamba Bwana atawapa neema ya kuyafanya mapenzi yake. Naomba sote tusimame na nimwombe mwenyekiti wetu wa kanda, askofu wetu Bryson Msuya, aweze kutuongoza katika maombi ya kuiombea bodi hii ili kutimiza majukumu yake kama Bwana alivyokusudia. Karibu sana.
Basi tunaweza kunyosha mikono huku tuweze kuomba. Baba Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu ambaye umeweza kutupa bodi nzuri sana katika shule yetu ya Ebeneza. Tunakutukuza, tunakuhimidi kwa jinsi ambavyo umekuwa na bodi hii sasa na hata zilizotangulia mpaka leo, na sasa inazinduliwa hii mpya ambayo Bwana katika maono mapya, katika moto wa miaka 13 wa uamsho, Bwana Yesu utasimama na watumishi wako, utawatetea, utawapigania, utakuwa nao. Bwana Yesu uwabariki. Tunawamiminia mafuta ya Roho Mtakatifu mwenyekiti na wote wajumbe wa bodi hii nzuri, katika jina la Yesu wafunikwe na mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu yawafunike sasa katika jina la Yesu. Maono makubwa na kazi yako ikatendeke kwa viwango vikubwa hapa Ebeneza na Tanzania, Assemblies of God na Tanzania nzima itikisike kupitia bodi hii na kupitia wajumbe hawa na shule hii. Yesu Kristo, Utainuliwa, utatukuzwa, utavuta wengi mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, waje hapa Ebeneza kusoma na kupata elimu. Vijana waandaliwe kwa nguvu zako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaibariki bodi hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Sema amina.
Basi wakati huu niombe mwenyekiti wa
Kwa niaba ya bodi nimkaribishe mwenyekiti Dr. Eric Mtandi aweze kutusalimia, na mara baada ya hapo basi
Bwana Yesu asifiwe.
Kuwa na shukrani zangu nazielekeza kwa mamlaka ya kwanza ni mamlaka ya kiuongozi kwa kunipa au kuniteua katika nafasi kwanza ya kuwa mjumbe wa bodi ya shule ya Ebeneza Seminari, lakini pili kwa kuniteua kuwa mwenyekiti wa bodi hii mpya kwa kipindi cha miaka 4. Namshukuru sana Mungu. Lakini mamlaka ya pili ni mamlaka ya kitaifa ya askofu mkuu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God kwa ajili ya kukubali uteuzi au jina langu kuwemo katika orodha ya wajumbe wapya wa bodi hii mpya. Nashukuru sana mamlaka hiyo. Lakini mamlaka ya tatu nishukuru uongozi wa CAS Taifa kwa mapendekezo yao kwamba na mimi jina langu liwe miongoni mwa wajumbe wapya wa bodi ya Ebeneza Seminari. Nawashukuru sana viongozi wangu. Lakini mamlaka ya nne ni uongozi wa shule ya Ebeneza Seminari ambao nimeshirikiana nao kwa mambo mengi na nilikuwa tayari kutumwa na wao katika kila eneo ambalo wangependa nitumike, na nilifanya hivyo bila kuchoka. Na mimi nilidhani kwamba wangeniacha kwenye nafasi ile ya mimi kukimbia kimbia huku nikitumwa na wao. Sasa leo kinachotokea basi ni mshangao mkubwa. Kwa hiyo ile nafasi ya kutumwa tumwa ile ambayo mwenzao nilikuwa naifurahia, kumbe wenzangu waliona huyu anaweza akapanda akawa kwenye nafasi nyingine. Niseme tu nawashukuru sana uongozi wa shule Ebeneza, mkuu wa shule na watendaji wako pia kwa kuniamini kwamba naweza nikasaidiana na wenzangu kufanya kazi hii na jukumu ambalo umetukabidhi leo. Kwa unyenyekevu mkubwa, kwa niaba ya wenzangu ambao tumeteuliwa pamoja kubeba jukumu hili tena, la kusimamia uendeshaji wa shule. Ninamshukuru sana Mungu sana kwa niaba ya wenzangu kwa ajili ya nafasi hii ambayo tumepewa. Leo tumekabidhiwa kitabu hiki. Kwangu mimi kitabu hiki kimejaa maslahi ya mwenye shule. Na jukumu langu au jukumu letu la bodi kwa mujibu wa waanzilishi wa wazo la uwakala na wanukuu Janse na Meckling mwaka 1979 76 walipoileta theory of agency, kwamba agent lazima hakikishe kwamba anasimamia na kulinda maslahi ya principal wake. Kwa niaba ya wenzangu niwahakikishie viongozi wangu, haya maslahi ambayo leo tumekabidhiwa mwenye shule tutayalinda na kuhakikisha yanatekelezwa. Niombe, ombi langu la kwanza ni Mungu wetu, mamlaka hiyo iendelee kutusaidia ili tufanye vizuri. Lakini mamlaka nyingine hizi tatu, ombi langu kwenu, tunaomba ushirikiano wenu na mtuombee ili tufanye vizuri kwa maslahi ya Ebeneza. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ongeza makofi zaidi kwa Yesu. Amen. Nikushukuru sana, nianze na hii. Asante sana mwenyekiti wa bodi kwa speech yako fupi ya kisomi iliyojaa neema nyingi nyingi. Tunakushukuru sana. Nimeinuka pale kwa sababu ninajua nini kinatakiwa kitekelezeke, na kwa speech, kwa kauli yake hiyo statement yake imenipa matumaini sana kwamba shule yetu itafanikiwa sana. Na tunamshukuru Mungu, na pamoja na bodi tunawapongeza na karibuni, na sisi kwa mihimili yetu ile tutatoa ushirikiano. Bwana awabariki sana. Nipende kushukuru sana meneja uendeshaji kwa uzinduzi mzuri wa kisomi uliosheheni baraka na neema ya Bwana na ushuhuda mkubwa ambao Bwana ametufanyia. Tunapenda kukushukuru sana. Kwa niaba ya kamati yangu na vijana wa Tanzania Assemblies of God, tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Baba Askofu. Naomba tuwakilishie kukutuma wewe kuja kuzindua bodi yetu. Tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Na asante Baba Askofu wetu wa kanda kwa wajibu mkubwa ambao umefanya. Tunapenda pia kukushukuru sana kuzindua, kuweka jiwe la msingi la bweni pamoja na zahanati. Tunajua ni majukumu mazito umepewa kuyafanya. Tunakushukuru kwa moyo wa kukubali, lakini pia tunaomba tufikishie salamu kwa Baba Askofu. Na sisi kama vijana tumebarikiwa na tumeridhika kwamba uwepo wa Baba tumeuona, na sisi tuko pamoja na baba yetu Askofu Mkuu kuhakikisha uamsho unaonekana katika nchi yetu ya Tanzania. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana wageni wote ambao mmekuja. Baba Askofu wa jimbo letu zuri, asante sana sana sana. Na Baba Askofu tunakushukuru, wewe ndio mzaa chema kwenye uzinduzi huu. Mwenyekiti wa bodi hii ni mshirika wake, ni mwanae wa kiroho. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana, matunda yako yanaendelea. Tunakushukuru sana baba, asante sana. Asante mkurugenzi wetu mstaafu, mzee wetu Putaputa, tunashukuru kwa uwepo wako, umetutia moyo sana. Na asante makamu askofu wa jimbo hili, mzee wetu mzee Mrumbe, wazee wa imani wa hapa Iringa, tunakushukuru sana. Na wajumbe wote kwa ujumla, asanteni sana kwa kuwepo. Na sasa tumefikia mwisho wa ibada nzuri ya uzinduzi wa bodi, na niwaombe sasa, kwa sababu tayari alikwisha kuomba baba, niwaombe sasa viongozi wetu, ninyi tutawaruhusu mwende kupumzika. Nafahamu baadhi yao watarudi tena baadaye, lakini tunapenda kuwashukuru sana. Tutaonana saa 9, tuna jambo letu linaendelea saa 9. Tuna nini jamani? Mbona sisikii sauti kubwa? Saa 9 kuna nini? Sasa wazee wetu tunawakaribisha sana, tunawaomba chonde chonde, mtatuona pale vijana wenu tukikanyaga mpira vizuri na tukifunga bao nyingi na kumtangaza Yesu vile vile. Kwa hiyo tunawakaribisha saa 9 kamili pale uwanja wa Samora. Mungu awabariki sana. Wajumbe wa bodi nanyi tunawakaribisha. Tunafahamu kesho baada ya maadhimisho mtakutana na Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya Mambo machache na kufundwa kidogo na kumsikia sauti yake. Amekwama tu kuja, lakini yuko njiani, tutakuwa naye. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Basi naomba makamu wangu, naomba uongoze msafara, na naomba wakati huu tumpigie Bwana Yesu makofi kumshukuru kwa ajili ya viongozi wetu. Nimeongeza makofi na tusimame wakati viongozi wetu wanaondoka, tumshukuru Bwana kwa makofi, wakiongozwa na Kamanda Masawi Pasco, makamu mkurugenzi mkuu wa idara hii. Asante sana kamanda, anaongoza. Makofi kwa Yesu. Asanteni sana baba askofu, asante sana baba askofu wetu mzee Mkane, asante mzee Msuya, asanteni sana. Piga makofi. Asante sana meneja uendeshaji, tunakushukuru sana. Asante sana, asante sana. Asante sana wajumbe wa bodi, asante sana, tunawashukuruni sana. Ongeza makofi kwa Yesu. Asante sana baba, asante sana. Mungu awabariki. Asanteni sana Mtewele, asanteni sana. Asante mzee Mrema, asante sana mwenyekiti. Mungu akubariki mama yetu, asante sana. Asante mama meneja, asante sana. Haleluya, haleluya. Amen. Amen. Mungu awabariki, naomba tuketi. Jamani, nipende kuwashukuru. Asanteni sana. Kwa kweli mwenzenu nilikuwa na wasiwasi kama tutaaibika vile, lakini napenda kuwashukuru sana ni mlivyosimama. Kwanza mmekaa vizuri kwa nidhamu, mnasikiliza. Jamani, hebu jipigieni makofi. Asanteni sana. Kuzunguka huko kote tumeenda pamoja, tumerudi pamoja kwa umoja. Hichi ndio ambacho Bwana anakitaka kitokee. Nawashukuru wakurugenzi wangu, mlivumilia pamoja, tuliwaweka kule nyuma tukuwajali jali. Nikaona tu wako tu wakurugenzi wangu wana nidhamu isiyo ya kawaida. Yaani mpaka nikawakumbuka mkaja kwa unyenyekevu, na wale waliohama pia tunawashukuru kwa unyenyekevu wao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpe basi Bwana Yesu makofi mengi mazuri. Sasa tunafahamu kwamba tunataka kuanza kikao cha baraza, na wajumbe wa baraza ni kamati zote, ni kamati ya utendaji pamoja na PCF, kamati ya utendaji taifa. Tunakuja ngazi za majimbo, wakurugenzi wa majimbo na kamati zao, na PCF na kamati zao, na kamati za section CS pamoja na PCF. Hao ndio wajumbe ambao watabaki mahali hapa kwa sababu kuna ajenda na tunataka tuanze mkutano. Lakini wale wengine wote ambao mmekuja, wanachama wetu ambao mmekuja mwanzoni, sababu ninyi ndio leo mlipaswa mwanze kuja, lakini kwa neema ya Bwana mlivyoonyesha uzalendo, wengine wameingia usiku wa manane, wengine wameingia jana mchana, wengine asubuhi tu kuna pambazuka walishaingia hapa. Hiyo imeonyesha uzalendo kweli kweli. Tumpe Bwana makofi. Tunawashukuru sana kwa huo uzalendo ambao mmeufanya. Japokuwa sasa tutawaomba ninyi baada ya maelekezo fulani, ninyi sasa mtakuwa mkijiandaandaa kwa ajili ya kukutana pale saa 9. Tuliomba na kutoa matangazo kidogo, kwa sababu niombe nichukue nafasi kutoa matangazo ili tutakapotawanyika wale wanaoondoka mwe mnajua kitu gani kinaendelea. Leo tutategemea wengi vijana wataingia leo. Naomba nirudie tena kumradhi kwa namna yote ambayo yamkini imekuudhi, sio mapenzi yetu uudhike, lakini ndio mazingira yametukuta hivyo. Shule yetu jamani ndio nyumbani kwetu hapa. Yaani nyumbani kwetu ndio, haya yote unayoyaona ndio nyumbani kwetu sasa. Sasa tunafanyeje sasa? Tunafanyeje sasa? Si ndio nyumbani? Na mmesikia hapa Ebeneza ndio kwetu. Kwa hiyo jamani, naomba tuchukuliane tu jamani, watumishi wa Bwana. Mnasemaje jamani? Tuchukuliane kwa yoyote kile kinachotokea. Kwa kweli tunapambana, tunajitahidi tunavyoweza ili mambo yakae vizuri. Ninajua wengine anaona tabasamu sio nzuri sana, lakini ndio nyumbani. Sasa nitafanyaje jamani? Ndio nyumbani kwetu. Si ndio watumishi wa Bwana? Kama tunalala chini ni wapi? Ni kwetu. Kama tutakula kande ni wapi? Ni kwetu. Kwa hiyo tumejitahidi na tutaendelea kupambana tuone hali inakaa vizuri. Najua wajumbe wengine walisema inakuwaje sasa sisi wengine hatuwezi tukawacha watu wetu, inakuwaje na hiyo shilingi 15,000? Tukawaambia ninyi bwana, huku ni nyumbani. Tukila kande sawa, Tukila nani mlenda sawa. Kwa sababu ya hayo mazingira, njooni tu, tutapambana huko huko. Kwa hiyo naomba jamani wote nyumbani kwetu, naomba tuvumiliane jamani. Jamani kwetu Ebeneza kuzuri. Si mnaona tunavyoendelea eh? Sasa baraza litakalokuja huenda tutakuwa tumeshamaliza, sio huenda, tutamaliza kwa jina la Yesu. Mazingira yatakuwa tutayaboresha. Wale ambao mlikuwepo baraza iliyopita na sasa hizi, bila shaka mtasema kuna tofauti, si ndio? Kwa hiyo tunamwamini Mungu atakaa vizuri. Kwa hiyo tusameane. Hilo la kwanza. La pili, tunapomaliza baraza tunataka twende kwa wakati. Ninyi watu wa baraza tutaelewana hapo mbele, lakini kwa wale wenzetu saa 9 tutakutana uwanja wa Samora. Tutakuwa na mechi kati ya CS Sport Club pamoja na Love Shooting. Tumeandaa kombe, tumeandaa medali, tumeandaa mbuzi mbili za watakaoshinda. Na sisi tunawaombea vijana wetu, na sisi tunajiombea tushinde. Amen. Mungu ametubariki, ametupa. Kuna kocha ambaye yuko kwenye timu hizi kubwa za ligi daraja la kwanza, ni MTAG mwenzetu. Yeye alisema jamani, mimi napenda uzalendo wangu wa kanisa langu la TAG na idara yangu, mimi nitawapa training hata kama ni kwa muda mfupi, lakini nitakuwepo. Ni kocha aliyesajiliwa, anajulikana na FIFA. Lakini neema ya pili jana tumeipata, kuna mwana PCF mwenzetu amesajiliwa, yeye ni refa, amesajiliwa na shirikizo na TFF kwamba yeye anafaa, amequalify na amechezesha huko kweli kweli. Na yeye jana akaniambia, baba, mimi nimekuja kwenye timu yangu na mimi ndiye nitakayechezesha. Tulikuwa tumetafuta tafuta tu huko mtaani kwa sababu tulikuwa hatumjui, tumetafuta tafuta huko. Tulipomwona wa kwetu tukasema sasa tupate wapi refa anayetokana na sisi, Mwisraeli mwenzetu. Kwa hiyo tunaye kocha, tunaye huyo refa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa naomba tufanye hivi, kuna tracks chache zipo hapa kama 1500. Tutakachokifanya ni hichi. Ratiba zingine tutapeana pale. Timu yetu au tuseme kama kitengo chetu cha michezo kimejipanga vizuri. Mpaka tuna wimbo wetu wa timu wa mechi ya leo utakuwepo pale, tutaimba. Itakuwa vizuri kila kitu.